Mheshimiwa mbunge, mimi nikupongeze sana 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 kwa jitihada zako kubwa unazozifanya katika jimbo hili. Ninasema hivyo kwa sababu tunaona, tuna macho, tunasikia. Unatusemea sana pale bungeni na sio kusema tu, na vitendo vinaonekana. Mimi najivunia sana kuwa na mbunge wa staili hii katika mkoa wangu. Ni mbunge anayesema na vinatekelezwa. Tumekuwa huko nyuma, tumekuwa na viongozi wengi. Daraja kama hilo lilikuwepo miaka mingi, na nyewe wenyewe mnajua. Ndugu zetu wa Rorya, wananchi wa Rorya wamepata matatizo hapo nyuma, tumepotelewa na ndugu zetu. Lakini leo amekuja mbunge amesema na yametekelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hatuna budi kumpongeza Jafari na kuendelea kumtia moyo kuhakikisha anaendelea kuyatekeleza yaliyobaki. Hapo vipi? Jafari oye! Mimi kama mama nimefuatilia na ninaelewa katika mji wa Rorya kuna sehemu mbalimbali maji yamefika. Uongo kweli? Tulikuwa hapo nyuma tunanunua ndoo shilingi 1000 sehemu ambazo maji yamefika. Uongo kweli? Lakini sasa tunapata maji kwa kiwango ambacho yanapatikana. Hapo vipi? Piga makofi kwa Jafari Wambura Chege. Na sio maji tu, bado miradi mingine inaendelea kutekelezeka na ambayo mpaka sasa sisi tumesimama leo hapa kuhakikisha tunaifungua na inaendelea. Na bahati nzuri mgeni rasmi wetu ni mkuu wetu wa mkoa ambaye anakuja kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezeka katika jimbo la Rorya. Hapo vipi? Mama Samia ni msikivu, Mama Samia ni mchapakazi, Mama Samia anapenda sana wanyonge na wale wachapakazi. Hivyo sisi kama wabunge wa mkoa huu tutahakikisha tunamsapoti Mama Samia, lakini sio hapo tu, tutahakikisha tunayapigania maendeleo ya jimbo la Rorya na mkoa mzima wa Mara. CCM oye!
Ndugu zangu, kwa majina naitwa Ayoi Musa Sonde, ndiye diwani wa kata ya Mkoma. Wale ambao haelewi Mkoma, in short niseme Shirati Obwere Dala. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kwanza ya kipekee kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona Wanarorya shida tuliyokuwa nayo kwa miaka mingi. Vile vile nichukue fursa hii kumshukuru mbunge wangu Jafari Wambura Chege kwa kazi kubwa anayoifanya kuitetea Rorya bila kubagua wapi wapi nipeleke pesa za maendeleo. Anaupiga mwingi Jafari Wambura Chege. Ndugu zangu, niwaeleze, kuna watu wanapita pembeni pembeni kumsema Jafari vibaya. Na waombeni sana Wanarorya kwa ushirikiano wetu bila kujali itikadi, vyama, itikadi za dini, kuwa Jafari tumsapoti bila kinyongo. Na mtu yoyote anayemsema Jafari vibaya, tuseme kwa jina la Yesu ashindwe. Afanyweje? Shida yetu Wanarorya kwa miaka mingi, kiwi yetu Wanarorya ni mbunge wa kututetea. Kiwi yetu ni maendeleo. Jafari anayafanya maendeleo, tumsapoti Jafari. Naomba bila kinyongo, wale ndugu zetu wanaozunguka wamwache Jafari afanye kazi. Tumpe Jafari ushirikiano, tuwape viongozi wetu wote ushirikiano ili tuijenge Rorya. Tusilete mpasuko na itikadi tofauti tofauti ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Ndugu zangu, Rorya ni yetu na watakaoijenga Rorya ni sisi wenyewe wana Rorya. Tusikubali watu wakatugawanya ndani ya wilaya yetu ya Rorya.
Ndugu zangu, naitwa Justin Rugoe Nyosede maarufu Nyathikonga Kipamuie, ndiye diwani wa kata hii.
Ndiye mwenyeji wa ugeni huu. Kwa heshima ya mkuu wetu wa wilaya, karibuni sana katika ardhi ya Kirogo. Kwa heshima ya mbunge wetu Jafari Wambura Chege, jembe wetu, karibuni sana katika ardhi ya Kirogo. Kupitia kwa mwenyekiti wetu wa chama Jemedari Ongujo wa Kubara, karibuni sana katika ardhi ya Kirogo. Sisi wana Kirogo pamoja na UDC yetu ambayo inasimamiwa na katibu ambaye ni mwombezi mtendaji wetu wa kata ndugu yetu Magesa, sisi tunawakaribisheni sana, lakini bila kusahau uongozi wetu ambao tunao ndani ya kata. Tuna wazee wetu maarufu sana, na leo hata hapa mbele wapo wazee wetu kutoka Burere, yupo mabishopu ambao wako hapa, tunawaona hapa leo wameungana na sisi. Karibuni sana akina Bishop Suleiman Khan. Ndugu zangu, naomba niseme machache. Sisi kama wana Kirogo tumejawa shukrani mwingi, tumejawa furaha tele kwa haya makubwa ambayo tumefanyiwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wana Kirogo na wote waliokuja Kirogo, naombeni tuwapigie makofi Mama Samia. Ndugu zangu, haya yote ambayo leo tunayaona Kirogo ni sababu ya malilizi yetu kwa ajili ya mahangaiko ambayo tumeyapata miaka mingi iliyopita. Ndiyo maana kuja kwa Jafari Wambura Chege, sisi Kirogo tukimuona tunaamka wote na tunapiga makofi kwa shangwe na vigelegele. Jafari ametusaidia kwa ajili ya kupaza sauti serikali kuu, na tumetengewa fedha bilioni 1,500,000,000. Kama si haitoshi, vijiji vyetu vyote vimeunganishwa na umeme. Kama hii haitoshi, shule zetu zote za sekondari zimetengewa fedha. Sisi ndio kata yenye fedha zaidi ya bilioni 2 katika miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, watu wote ambao tumejumuika hapa, sisi tunajua kwamba Jafari Wambura tena, Jafari Wambura tena. Wale ambao marafiki zangu ambao wananikoti vibaya, tunawasubirini 2025.
Mnamnyanyasa mbunge wenu hapa, mnampigia makofi, mkitoka hapa mnaenda kukaa vikao vingine na wengine mnawasema. Viongozi mliowachagua waacheni wawatumikie, acheni makundi, msidanganywe wananchi. Kiongozi ni yule anayetambulika na serikali ambaye nyinyi wenyewe mmemchagua. Niwatahadharisha wananchi wa Rorya, msiwe na makundi, acheni hao makundi, msidanganywe. Daini maendeleo, msidai ukabila, msidai ukanda. Wewe hata ukiongozwa na Mkuria ni Mtanzania, ukiongozwa na Mjaluo ni Mtanzania, hata ukiongozwa na Mchaga, provided mmempigia kura, ni Mtanzania. Tumemsahau Mwalimu Nyerere muda mfupi hivi. Ilitakiwa mkoa wa Mara ndio muwe mfano kwa Tanzania, jinsi Mwalimu Nyerere alivyopigania kufuta ukabila. Nyie mkoa wa Mara ndio mlitakiwa muwe namba moja kuonesha mfano, kwa sababu marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametokea kwenye damu yenu, ardhi yenu hii. Hatutofanikiwa Tanzania kwa kutanguliza ukabila.
Mimi niliyesimama hapa ni picha peke yake. Lazima mtambue kuna mtu ambaye kwa muda mchache ameweza kumshika kila mtu na kumwinua kwa mapenzi yake ya dhati kutoka moyoni, na sasa tunakwenda. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi kukuomba sasa. Barabara hii tunayoiona hapa ambayo kimsingi inatokea Nyamaguku Kirogo, dhamira yetu sisi kama wana Rorya, barabara hii ni kupita bila kuwa na kona kona, ikiwa inapita kama ulivyopita hapo vizuri, iende ifike Shirati. Ikifika Shirati, maana yake ni kwamba itakuwa tayari tumeunganisha kilomita 15 zinazotoka Nyamaguku Kirogo, tutaongeza na kilomita za ziada kutoka Kirogo kwenda Shirati. Hilo ni ombi la kwanza. Lakini ombi la pili, ikikupendeza, barabara hii tuiombe badala ya kuwa TANROADS iingie, badala ya kuwa TARURA iingie na imilikiwe na watu wa TANROADS.
Watu wa TANROADS, Mheshimiwa, nilikuwa nakunong'oneza hapo mkuu wa mkoa, wana matengenezo bajeti yao kwa mwaka mara 4. Ikiingia kwa umuhimu wa barabara hii kama ulivyoona, kwa sababu inaunganisha tarafa zaidi ya 4 na zote zinaitegemea hii kwenye ukuaji wa uchumi wake. Hatutegemei baada ya miezi mitatu barabara isipitike, ina mashimo shimo, mvua imeikata, manake bado utarudi kule kule kwenye changamoto. Tukuombe barabara hii iingie TANROADS iweze kuhudumiwa kama inavyohudumiwa barabara ya Mika Shirati, kama inavyohudumiwa barabara ya Utegi kwenda Kinesi, ili angalau iweze kuingia na utekelezaji wa TARURA. Ninaamini hata hilo lami lililoombwa litafika pale ambapo barabara hii itakuwa inasimamiwa na TANROADS. Zipo barabara kama tatu, ikiwemo hii, ikiwemo ya Kinesi Ruhu, lakini tuna barabara nyingine inatoka Bukama kushuka mpaka Ziwani kule Nyamagaro. Hizi barabara tatu tukuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ni vikao vyetu vya ngazi ya kimkoa vinaweza vikaliamua hili, na ni barabara ambazo zinakuza uchumi wa maeneo yote yetu, ziweze kumilikiwa na watu wa TANROADS.